Hukatazwi kufurahi na dunia yako, hukatazwi kufurahi na dunia yako mwenyewe. Una mbuzi wako unacheza nao, farasi una magari yako, una shamba kubwa, bustani, ukawa unatembea mle, sio haramu kwamba unaona mtu wa kidunia huyu saizi kakaa bichi. Ukatazwi. Qul man harrama zinata Allahi allati akhrajaha liibadi. Mungu anasema sema hakuna aliyokataza mapambo ya Mwenyezi Mungu ambayo ameyaumba yeye mwenyewe kuwaletea waja wake. Kama una uwezo wa kujifurahisha na kidunia hii hukatazwi. Tengeza nyumba yako nzuri, mle katika nyumba yako weka swimming pool safi, tengeneza garden ya kutosha, jaza tausi, swala, simba kama unaweza mle, weka kila kitu. Ikifika wakati unaona imetajwa bil ashi, wakati gani? Ikifika jioni ushamaliza kazi zako, nenda kataranam pale, unatembea tembea na nini huku na kula kula karanga. Mungu akatazi mambo hayo. Mmeelewa Waislamu? Kwa hiyo jamani, mambo mazuri ya wakina nani? Mmeelewa? Mambo mazuri ya kina Mungu anasema pambaneni mpate vitu hivyo kwa halali. Tengeza kipande cha nyumba kama vile ufi, kila kitu jaza. Selemani huyu Mungu alimpa hivyo vitu, sawa. Lakini kuna kitu kinakuja, walaqad fatanna Sulaimana, lakini huyu Selemani huyu tukampa mtihani. Pamoja na hayo yote, baada ya miaka 20 ya ufalme na utume wake ndio ulikuja mtihani huu. Aliishi miaka mingapi? 20, maisha safi kabisa, anachotaka kinapatikana, kama mtakavyokuja kuona huko mbele. Baada ya miaka 20 ulikuja mtihani huu sasa, kama binadamu. Mungu anasema walaqad fatanna Sulaimana, tulimpa mtihani Selemani huyu, wa alqaina ala kursiyihi jasadan, tukamwekea katika kiti chake cha enzi kiwiliwili, kipande kiwiliwili kisichokuwa na roho. Thumma anab, kisha akarudi kwa Mungu haraka, akajua kuna tatizo nishalifanya. Kisa kinasema hivi, Selemani huyu alikuwa na wake 70, alikuwa na wake katika ufalme wake zamani hiyo jamaa. Zamani hiyo Selemani alikuwa na wake na kila kitu. Ni'mal abdu, hiyo ni'mal abdu manake pia alikuwa anajiweza, sawa. Siku moja akasema kwamba leo usiku huu nitatembelea nyumba zangu zote 70 na nihakikishe kila nikitoka nimeacha mimba, na mimba ile za watoto wa kiume ambao nije kuwatumia wale katika kazi yangu ya kuupigania Uislamu. Si ana farasi, alisema wazi kule, tutaisoma hiyo hadithi hapo mbele. Mwenyezi Mungu akajalia kutokana na maneno yaliyoanzisha darasa yetu leo, alifanya kweli kazi ile, aliwatembelea. Unajua lugha hiyo? Alipitia nyumba zake zote 70 na hakuna hata mwanamke mmoja aliyopata mimba ila huyu mmoja, na alivyojifungua ametoka mtu nusu kipande, huku kuna mtu huku hakuna. Kisha akachukuliwa yule mtoto akawekwa katika kiti chake Selemani cha enzi. Mtume Muhammad anasema kilichomkuta Selemani pale, ile nafasi ya utawala alivyoiona na nini kama binadamu, siku aliyosema neno lile hakusema insha Allah, hakusema basi. Kwa hiyo Mungu alimpa nguvu ile, lakini insha Allah ikakosekana. Tumeelewa naye? Akazaliwa mtoto, lakini sio katika watoto waliotarajia. Yeye alitaraji watoto wanaume 70, kila mmoja mwenye uwezo wa kutumia farasi wa kwenda vitani. Mswalini Mtume Muhammad. Mungu anasema huu mtihani tulimpa Selemani, walakad fatanna Sulaimana, na tulimpa mtihani Selemani huyu, Wa alqaina ala kursiyihi jasadan, na tukamwekea juu ya kiti chake kiwiliwili kipande, Thumma anaba, kisha haraka akarudi kwa Mwenyezi Mungu. Qala, akasema rabbi ighfirli, e Mola wangu wa haki nisamehe. Wahabli, naendelea kunipa mimi mulkan, ufalme ambao la yambaghi li ahadin, usiofaa kwa mtu mwingine. Yani nipe mimi ufalme usimpe mtu mwingine, nipe ufalme usimpe Mimbadi, baada yangu, mwingi wa kutoa, hakika wewe ni mwingi wa.
mwingine.
Mwenyezi Mungu akaikubali dua hii akasamehe, lakini pia ufalme ule mpaka leo hajapewa mtu, ndio umetawala sana Tanzania. Mikoa mingapi? 24. Au umetawala Marekani miaka mingapi? 4, mpaka upigiwe kura tena. Selemani alikaa katika utawala wake miaka 20, ukatokea mtihani huu. Baada ya mtihani huu Mungu akampa miaka 20 mingine na akamuongezea vitu. Sikiliza hivyo vitu hapo mbele sasa vinakuja. Kaa makini, tizama msahafu wako. Alivyoikubali Mwenyezi Mungu dua yake akasema fasakharna lahu riha, tukamdhalilishia upepo, tajri bi amrihi ruhaa, unaokwenda taratibu kwa amri ya Selemani. Mungu akamdhalilishia, yani tajri ruhaa bi amrihi, lakini kwa sababu ile ndio tajri bi amrihi, takdimi na taakhiri. Maanake ilikuwa mtu mwingine yote hawezi akauamrisha upepo ule ila yeye. Alikuwa anauamrisha upepo uende anapotaka yeye na unamtii. Wewe ukija upepo unakimbia, yeye anambia subiri subiri, nenda spidi 20 tu nichukue, nataka kwenda Nairobi. Yupo mfalme wa hivyo? Sisi mpaka upande ndege, na ndege yenyewe ukinua watu wanakuzogoma. Nimesimama hapo kidogo. Sawa eh? Fasakharna lahu riha, tukamdhalilishia yeye upepo, tajri bi amrihi ruhaan, unaotembea taratibu kwa amri yake. Haithu aswaba, unampeleka popote anapotaka. Haithu unampeleka popote. Lakini sio upepo tu, Mungu akampa kitu kingine, sikiliza hicho, washayatina, na akampa mashetani, kulla bannain, kila shetani mjenzi mzuri wa majumba, ghawasin, anayeweza kuzama sana kufata lulu baharini. Alikuwa na watu hao watumishi wake, alikuwa na mashetani wajenzi wanaoweza kujenga nyumba ya aina yoyote, mainjinia wa kishetani. Lakini pia alikuwa na mashetani wengine wa baharini wanaweza wakazama wakatoka na kila kilichomo.
Baharini.
Selemani anambia zama, lete lulu pale. Mswalie Mtume Muhammad. Yuko mfalme wa hivyo? Namna eh? Hiyo miaka 20 mingine hiyo eh? Lakini sio hiyo tu, wa akharina, na tukamdhalilishia yeye mashetani wengine, muqarranina fil asfadi, wale wenye kufungwa kwenye minyororo, wale mashetani wabaya. Sasa wale mashetani pia walikuwa wafui dafu kwa nani?
Suleiman.
Kwa Suleimani. Ilikuwa anawakamata wale, anawafunga no kutoka, na anawachoma moto wengine. Yupo mfalme wa hivyo? Labda mganga. Wapo waganga hapa wanacheza cheza na mashetani eh? Wana alama zao, wana pete yao inaitwa Khatamu Suleiman, lakini nao wanatumia taaluma ile ya nani? Ya Selemani, wana pete ya Selemani. Sijui kama kweli au mimi nasikia sikia huko. Sawa eh? Tukamwambia neno la maana sana, hadha atauna, hadha hiki ni kipawa chetu tumekupa we Selemani. Famnun, kigawe kumpa mtu mwingine ukitaka, awim amsik, au kizuie wewe mwenyewe, bighairi hisabin, pasi na hesabu. Yani ule ufalme tulimpa wote na tukamwambia afanye akitaka ampe mtu, akitaka abaki nao yeye mwenyewe, bighairi hisabu.
Kazi mwenyewe.
Huyu bwana alikuwa mtu mkubwa sana, Na duniani hajawahi kutokea hapo kama yeye kwa nafasi hii. Sawa? Tena Mungu anaeleza habari za hiyo, ni habari ya dunia ya nani?
Suleiman.
Sasa sikiza akhira ya Suleimani. Wa inna lahu indana, na hakika ana yeye kwetu huku akhira, la zulfa, makaribisho mazuri, wa husna maabi, na marejeo mazuri. Jamaa huyu alipata dunia na akhira. Mungu atujalie katika hapo, tupate vyote. Mungu atujalie katika hapo. Na kama anataka kutunyima kimoja, basi atunyime dunia, atupe akhira, kwa sababu watu wema ni wale ambao Mungu amewataja katika Qur'ani, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wa fil akhirah, lakini kuna wengine wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahum fil akhirati min khalaq.
Hasana. Hasana.
Kuna watu wanaomba yote duniani na akhera, lakini kuna wengine wanaomba dunia tu, hawaombi. Mwenyezi Mungu atujalie tupate vyote, dunia na kama kimoja basi atuachie akhera. Dunia maanake tushaishi sawa sawa. Miogo ndio ile ile, magimbi ndio tunabadilisha majina tu. Leo nimekula miogo ya Kilwa, mwingine akwambia wewe ya Kilwa, mimi nimekula miogo ya Tanga leo, lakini yote miogo sawa sawa. Na hiyo ndio kazi ya ardhi. Ardhi haifanani mazao yake. Wa fil ardi qita'un mutajawirat yusqa bima'in wahid. Mungu anasema ardhi ni kitu cha ajabu sana. Kuna vipande mutajawirat vimekurubiana kurubiana hapa na hapa, na vyote vinanyeshwa kwa mvua hii, lakini matunda yanayotoka ni tofauti. Vinavyomea Pemba havimei Dar es Salaam, vinavyomea Dar es Salaam havimei Moshi, na vya Moshi havimei huku. Hivyo ukitaka kahawa unaenda kulima wapi?
Moshi.
Moshi. Pamba Mwanza, karafuu,
Mwanza. Zanzibar.
tende,
Warabuni.
minazi,
Kilwa.
na kisiju pia hivyo, ndizi.
Moshi.
Umemwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, eh? Basi anasema wa fil ard. Hiyo ni sayansi jamaa, usiseme tu sayansi imegundua. Kala, kabla ya kugunduliwa sayansi, Mungu anasema wa fil ardi qita'un mutajawirat yusqa bima'in wahid, na ardhi hii ina vipande vilivyo sogeleana sogeleana, lakini vinanyeshwa kwa mvua moja. Hakuna mvua special ya Unguja ambayo inatoa karafuu tofauti na ile inayotoa tende. Hamna, mvua ni ile ile, lakini ya ajabu ikifika ardhini inachagua ardhi ni kitu gani.
Ile ile.
Kuna ibra kubwa, tungekuwa tuna muda ingekufahamisheni. Basi hata watu wa Singida tofauti na watu wapo Dodoma tu, na watu wa Dodoma tofauti na wa Morogoro, wa Morogoro tofauti na wa Pwani, wa Pwani tofauti na Songea. Nyie wote mmekaa hapa, wote nyie wote, kila mmoja ana dongo la kwake, yuska bima'in wahid. Tumeelewa naye? Ndio unaambiwa tizama nani asawe wako, mtoa wapi zile tabia. Kuna tabia maalum unazipata kaskazini, kuna tabia maalum unazipata Kigoma. Na hapa hapa tukikaa, akisema mtu tu ile usemaji wake unajua hii ngoma wapi? Kigoma hii. Ukizuka ubishi hapa tunawachagua watu wa sehemu fulani kwamba ubishi sasa aje mtu wa huko. Sawa? Mmenielewa vizuri? Kuna sehemu fulani nilikuwa nataka kujiunga wakati ule nacheza mpira mimi. Mimi nimecheza mpira. Sasa nimetaka kujiunga timu fulani, kitu cha kwanza nikawaambia wale wenzangu, hivyo mwenyekiti wa timu hiyo mtu wapi? Akasema mtu wa Kioni Kigoma. Nikamwambia tutowezana naye ubishi wake. Yuska bima'in, sijui inaeleweka vizuri. Mtume Muhammad ana maneno yake, anasema dawu mardhakum biaqakiri ardhiha, dawu mardhakum, watibuni wagonjwa wenu kwa mizizi ya kwao. Kuna baadhi ya maradhi mtu anayapata atamaliza dawa zote, famasi zote, taaluma yote, ugonjwa huo hautopona ila akirudishwa kwao. Akifika kule hatopewa chochote, sengine atachemshiwa mzizi tu wa mpapai kunywa, anapona, kwa sababu dongo lake ndo la kule na maradhi yale ni ya wapi?
Kule.
Msalie Mtume Muhammad.
Salawatu rabbi wasalam.
Mnanielewa vizuri eh?
Mungu atujalie tujue haya. Yapo katika kitabu chetu. Dau mardhakum biakakiri ardhiha. Wewe unaweza kutoka ukaenda mkoa fulani ukashindwa kukaa kwa joto lake au kwa ikawa usijijue kama wewe unaumizwa na hali ya hewa, ukajiona kule homa hazikuishi, majipu hayakuishi, kumbe dongo lako na udongo lile unapokwenda ni tofauti. Ukija huku tu ukioga siku moja tu, ukilala siku ya pili, hivi pele au nimerogwa kule, la, ardhi tofauti. Lakini anataka mipango ya kuyagundua hayo. Sawa sawa. Haya, tunarudia leo tunasoma habari za Selemani mtoto wa Daudi alayhi salam. Sawa sawa. Suleimani huyu bin Daudi ni mtu Mungu mwenyewe anamsifu, ni'mal abdu, ni'mal bora ya mja ni yeye. Na tumeona Mwenyezi Mungu vile vitu alivyomfanyia, amempa dunia na amempa akhera. Miongoni mwa vitu alivyopewa duniani, alipewa wanyama, ndio hao farasi, sawa sawa, akapewa upepo, akaweza kutumia mpaka mashetani, mpaka shayatini aliweza kuwatumia kujenga, kubeba mizigo yake, kuwasafirisha. Kuna kisa kile cha Balqis kilitokea wakati wa nani?
Suleiman.
Suleiman. Siku moja amekaa kwa kuwatuma watu, ghafla wote wakaja pale mbele kama Qur'ani inavyosema. Suleimani akawa hamuoni mmoja katika raia wake, naye ni mnyama anaitwa nani? Hudhud. Jamani, Hudhud hapa yuko wapi hapa? Haonekani. Akasema huyu akija la azbahannahu, nitamchinja au aniletee habari ya saa itakayoweza kufanyaje kuniondoshea hasira zangu. Wote wako hapa, yeye hayupo. Tizama ufalme wa mtu. Mpaka Hudhud ni ndege, anaitwaje Kiswahili? Chiriku. Nani? Ndo Hudhud. Yuko wapi? Bahati nzuri alikuja. Ehe, ulikuwepo wapi bwana mkubwa? Akasema mimi nilikuwa mbali sana, na kilichonichelewesha nimekuta huko kuna mwanamke mfalme, Mwenyezi Mungu amempa ufalme mkubwa sana na watu wanamwabudu. Sawa sawa. Akaambia, sikiliza, mimi ndo mfalme, mimi ndio, nenda kaniletee kiti chake cha enzi. Nani ataniletea? Ilitokea watu pale tofauti. Qala ifritum min aljinni ana atika bi, Mimi nitakuletea yule kabla antakuma min makami, kabla hujasimama hapo Suleiman, tulia hapo hapo, kwa sababu si anao mashetani hawa. Shetani mmoja anaitwa Ifriti. Ifriti. Na wazee wa zamani ukiuza, we Ifriti sana we. Watu wengi walikuwa wanajua ile sifa Ifriti, shetani jamaa. Qala ifritum min aljinni ana atika bihi qabla an takuma min maqamika, nitakuletea kabla hujasimama hapo. Kabla hajaondoka ifritu min aljinni, faqala indahu ilmun min alkitab ana atika bihi qabla an yartadda alayka ilaika tarfu. Na kama mimi nitakuletea hiyo kiti chake cha enzi kabla jicho lako halijapepesa hivi. Nani hapa anakwenda mbio sana?
Binadamu
Binadamu anamwambia Selemani, nitakuletea kabla jicho halijapepesa.
hujapepesa.
Shetani anasema nitakuletea kabla hujasimama. Nani anakwenda kasi zaidi?
Binadamu.
Binadamu. Lakini Mungu binadamu yule amemtaja indahu ilmun, mwenye ilmu ya kitabu. Kwa hiyo usiniulize kitabu gani na binadamu wenyewe ni nani, kwa sababu Mungu hajawataja wote. Hajataja kitabu gani wala hajataja juhudi tu za wanachuoni zinatumika tumika. Na kitaja kisa hichi na neno nataka kusema, kuna watu waongo wanakwambia anacho kitabu hiki, nacho kitabu cha Suleimani bin Daudi, anawatapeli wenziwe. Uongo huo. Ili mradi lililetwa kile kiti kililetwa. Nimeleta picha hii kuonyesha namna Suleimani bin Daudi alivyokuwa na ufalme mkubwa sana.